Na mimi ni kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ambako ninahudumu kama mhadhiri mwandamizi pale chuoni kwenye mambo ya sayansi za udongo, na lakini pia ni mkurugenzi hapo chuoni kwenye kurugenzi yetu ya masomo ya shahada za awali. Ndani ya mradi na jambo lililotuleta hapa, mimi ndiye mratibu mkuu kwa kushirikiana na timu iliyojitambulisha awali, tayari kabisa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Niseme tu kuwa mradi huu ambao kwa kifupi unaitwa AgriFOSE RIH ni mradi uliotengenezwa na kuundwa kwa ushirikiano na timu hii iliyojitambulisha hapa kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo pamoja na wenzetu ambao ni wa kimataifa kutoka kwenye jukwaa la ushirikiano wa vyuo vikuu katika kuwezeshana na kujengeana uwezo kwenye tasnia ya kilimo inaitwa RUFORUM. Na mradi wenyewe unajikita kwenye malengo makuu ya programu nyingine ya shirika lisilo la kiserikali la Mastercard Foundation, ambalo pamoja na malengo yake mengi kabisa linakusudia kuwezesha vijana. Na kwa sababu hiyo mradi wetu umejengwa katika mazingira hayo, kuwezesha vijana. Vijana wawezeshwe katika mambo makuu matatu. Kwanza ni kujiajiri, wawe wanaweza kujiajiri. Lakini mbili, tukimaliza utekelezaji wa mradi wawe wana uwezo wa kuajiri watu wengine. Kwa hiyo watajiajiri kwanza wao, watakuwa katika tasnia zao, katika miradi yao, lakini baadaye wawe na nguvu ya kuajiri watu wengine. Na kwa sababu hiyo wakifikia kwenye hatua hiyo, then wanaweza kutimiza lengo la tatu la kukuza kipato cha mmoja mmoja katika wao, kaya zao na jamii kwa ujumla. Lakini wanafikiaje hayo? Wanafikia hayo kupitia uwekezaji na ubunifu na maarifa katika kilimo. Na namna mradi ulivyotengenezwa, tumezingatia nini tunakifanya na yapi yatatunufaisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo yamechaguliwa mazao mawili katika mradi. Kwanza ni zao la mpunga, na ninajua kuhusu mpunga tutaongea nini isipokuwa Kilombero wilaya, na kwa sababu hiyo Ifakara. Na kwa sababu hiyo basi mpunga, kwenye zao hilo la mpunga hatuzungumzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuzungumzi tu kuhusu uzalishaji shambani. Tunataka kuwezesha vijana na ipo kwenye andiko, na kwa sababu hiyo tunapanga kuitekeleza kwenye mradi. Tunataka kuwezesha vijana kuanzia uzalishaji, lakini kuongeza thamani na kutengeneza. Hatutafuti tu, lugha iliyokuwa ikitumika kabla ya sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutafuta masoko. Sisi tunataka vijana wawe wanaweza kujitengenezea masoko wenyewe. Ifike mahala wawe.
Vijana, hongereni sana. Hongereni sana kwa kuwa mmeonekana kwamba mnaweza mkawa sehemu ya mabadiliko ya mageuzi ya kiuchumi. Chuo kimeona na halmashauri imeona kwamba ni vijana ambao mnaweza mkaongeza thamani zao la kilimo na kuongeza kipato nyewe wenyewe. Hongereni sana. Niwashukuru sana sana uongozi wa chuo cha SUA, Profesa Shibunda na wenzake wote, hongereni sana. Fikisha salamu zetu za kipekee kwa uongozi wa chuo cha SUA kilichopo Morogoro, lakini kipekee kabisa wadhamini wetu Mastercard, lakini vile vile na waanzilishi wa sekta ya RUFORUM ambao wamefanya mradi huu kwa endelevu katika maeneo yetu. Katika Tanzania ni halmashauri nne peke yake zinafaidika na mradi. Halmashauri ya kwanza Ifakara, ipige sana makofi. Halmashauri ya pili ni Morogoro mjini, ya tatu ni Morogoro vijijini, ya nne ni Mpimbwe yuko Mlele. Nne tu kati ya halmashauri 184. Nyie ni wa kipekee. Katika wilaya ya Kilombero tunazo halmashauri, tunazo kata 35 wilaya. Lakini halmashauri ya Ifakara ina kata 19.
Katika kata 19 mliofanikiwa kuchaguliwa ni kata 4 peke yake. Kata ya Kisawasawa, kata ya Kibele. Kuimarisha. Kwa tunategemea dokta na timu yako mtoka hapa, vijana hawa hasa wa kike wakashiriki katika kilimo cha katika mnyororo wa kilimo, wakashiriki katika mnyororo wa kuongeza mazao ya biashara, ili mwisho wa siku vijana waweze kushiriki. Hapa Kilombero tuna mabinti wengi wanapata ujauzito, wanapewa mimba na achishwa, alafu analea bibi. Kweli sio kweli? Lakini hawa kinaona kina mama wamesimama, vijana hapo umeona mmoja amesema kutoka group moja, anasema kwamba wako tayari wanafanya kazi kubwa ya kuongeza thamani ya mazao, wanauza. Tunataka vijana wa kike wasikae nyuma, washiriki kwa wingi, ili mwisho wa siku jambo liweze kufanya vizuri zaidi. Mategemeo yangu ya mwisho na mtakaojifunza hapa, nategemea yafuatayo. Kwanza, huduma za ugani na udhibiti wa wadudu zitapatikana. Ugani kwa maana kwamba maafisa ugani watakuja kuonesha katika maeneo yenu. Ndio maana nikaelekeza kwamba mkawatambue wako wapi. Utategemea kwamba baada ya semina hizi, faida ya kwanza ni kuanzisha kampuni kama vikundi au kikundi kukisajili vizuri kwa ajili ya ujasiriamali na biashara. Lakini pia maeneo ambayo tunategemea myafanyie kazi vizuri ni huduma za ugani na ushauri katika udhibiti wa wadudu na upimaji wa udongo. Wataalamu wa upimaji wa udongo wanatoka maprofesa, madaktari kutoka SUA, ni wataalamu wa kupima udongo. Unaweza ukalima sehemu alafu ukazalisha kidogo, ukalima sehemu nyingine ukazalisha zaidi. Tunategemea teknolojia za kidijitali katika uhifadhi wa chakula kwa maghala. Mmevuna mpunga, mmevuna mbaazi, mmevuna mazao yako, je, unahifadhi namna gani? Tunategemea usindikaji wa mazao ya kilimo na kuongeza thamani, ndio lengo kubwa, kwamba wakati baada ya kupata semina hii muwe na uwezo wa kusindika na kuongeza thamani. Nilikuwa nawaambia kwa kirefu hapa, nikasema kwamba unaweza ukaweka mchele wako, mpunga wako ukaukoboa na mwisho wa siku ukapata faida mara mbili mbili. Baadaye wewe kulima kesho na kesho kutwa, mtu amekununua gunia moja 150,000. Akikoboa gunia moja na nusu anapata kilo ngapi? Kilo 100, si ndio? Akiwa kilo 100 akauza kilo moja mchele shilingi 1,000 2,000, anapata shilingi ngapi? 200,000, si ndio? Akinunua 2,500 anapata shilingi ngapi? Nani mwenye faida? Aliuza kwa mpunga, aliuza kwa mchele? Tunafeli wapi? Kuongea thamani mazao yetu ndio lengo. Tunategemea kwamba teknolojia bora ya uvunaji wa mazao yetu, tunavunaje na tunahifadhije baada ya kuvuna. Haya mtajifunza hapa.
Naitwa Dr. Yuda Mgeni, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya mji wa Ifakara. Leo hii tumeweza kushiriki warsha ambayo warsha hii inahusisha vijana chini kuanzia kati ya miaka 18 mpaka ya miaka 35 katika mradi ambao umetambulishwa siku hii ya leo unaohusu mifumo himilivu ya chakula kwa vijana na kuwezesha shughuli nzima za ujasiriamali na biashara katika mazao ya mpunga, lakini pia zao la mboga mboga. Mradi huu tunashukuru serikali kwa kuweza kutuletea katika halmashauri yetu ya mji wa Ifakara, ambapo unaenda kugusa kata nne, kata ya Kiberege, kata ya Kisawasawa, kata ya Ziginali na pamoja kata ya Katindiuka. Na mradi huu umeweza kutoa matumaini kwa vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na kilimo cha mpunga lakini na mboga mboga, na umeweza kugusa zaidi ya vikundi 18 ambavyo vimeweza kujishughulisha na kujishughulisha katika shughuli ya kilimo hiki cha mpunga na mboga mboga. Na mradi huu tunaona unatoa matumaini kwa vijana hawa ambao wapo katika vikundi kuweza kuongeza ujuzi, kuongeza ubunifu zaidi na kuweza kuongeza tija katika uzalishaji, lakini pia na mnyororo mzima wa thamani hadi
Vitu vinginevyo. Kwa hiyo tutakutana na shida baadaye, tutakuja kuleta changamoto tena zinazojirudia zile zile. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano wa kutupatia mbegu, basi wafikirie jinsi ya kufanya ili zitufikie kwa wakati. Tunakwenda kupiga madawa hususani hatujui kama ndio tunakuwa tumefanya iko kitu kwa wakati au la, maana msimu unajulikana. Sasa hizi tukisema watu wanapiga madawa, wote tunaingia kupiga madawa.
Ukiona mwenzio kanunua 2,4-D, nyasi zimekufa na wewe unanunua, ila huwa hatujui kwamba hii dawa tunayopiga inakwenda kusaidia kulingana na nyasi zilizopo kwangu au la. Ikiwa kuna uwezekano wa kuendelea kupata elimu kupitia jambo hilo, pia itatusaidia. Kingine, tunapiga dawa za wadudu kama vipepeo, unakuta umepiga lakini wadudu bado wapo wanarudi. Sasa tunakuwa hatujui nini cha kufanya, mwishoni tunafanya tu kulingana na mapenzi ya Mungu, tukifanikisha sawa, lakini tulikuwa tunaomba hilo jambo pia walifikirie jinsi ya kutuelimisha kuweza kudhibiti jambo hilo. Sisi ombi letu kwa mradi utusaidie kupata wataalamu kwa ajili ya kupata elimu bora ya kilimo cha kisasa ili kujikwamua. Tunapozungumzia elimu bora ya kilimo cha kisasa, tunamaanisha kututoa katika hizi zama tulizopo za kulima kwa kulisi au tunasema kwa mazoea, basi tu tunajua tunalima kwa kufuata taratibu gani ili kufanikisha malengo.